Muhimu na ni biashara ambayo itatusaidia kusaidia kuwa na kilimo chenye tija. Mbolea zote ambazo ziko kwenye ruzuku na ambazo haziko kwenye ruzuku, kwenye mpango wetu wa msimu ujao, kwa maana ya msimu wa 2024/25, hizi mbolea zitaingizwa kwenye mfumo wa uuzaji wa mbolea ambao hapo awali tumekuwa tukiuterm kama mfumo wa uuzaji wa mbolea za ruzuku. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa sisi kama wafanyabiashara tukaendelea kuwasisitiza kwenye maeneo yetu wale wakulima waweze kujiandikisha ili tuweze kufanya hii biashara vizuri zaidi. Matumizi ya mbolea yanaonekana yako chini katika mkoa wa Katavi. Kuna sababu nyingi, lakini moja ya sababu ni namna ambavyo tunazichukua hizi takwimu, kwa sababu takwimu za mbolea ambazo haziko kwenye mfumo rasmi wa ruzuku mara nyingi zinasahaulika. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Tunaomba sana serikali ya mkoa na halmashauri waweze kusukuma kuhakikisha kwamba wananchi wanaandikishwa kwenye register na baada ya hapo kuingizwa kwenye mfumo wa usajili. Mwezi ujao tutatoa vishikwambi kwa maafisa ugani, na hivi vishikwambi vitasaidia sana katika kusaidia kwenye usajili wa wakulima, na mategemeo yetu ni kwamba usajili huu wa wakulima sasa au kuuisha taarifa zitaendana pia na uishaji wa taarifa zinazoonyesha majina nukta ya maeneo yetu ya mashamba. Kwa hiyo kwa kuingiza majina nukta tutakuwa tunatambua sasa eneo la shamba lililopo na mahitaji ya mbolea katika eneo hilo. Lakini pia kuna zoezi ambalo linaendelea la soil mapping katika mikoa ikiendana sambamba na zoezi ambalo linaendelea la upimaji wa udongo kwa kupitia vipima udongo ambavyo wamepewa wenzetu wa halmashauri. Na bahati nzuri tuna kampeni kubwa ambayo tutaendelea nayo msimu wa 2024/25. Kampeni kubwa ni ya kusisitiza matumizi sahihi ya mbolea, na katika maeneo ambayo tumejipangia, moja ni eneo la Katavi ambalo tumeona matumizi ya mbolea yako chini. Ukiangalia takwimu za leo hii katika uuzaji wa mbolea, mbolea iliyokwisha uzwa tangu mfumo wa ruzuku unaanza ni takriban tani 896,405. Sasa tani zilizouzwa mpaka leo hii kwa mkoa wa Katavi ni tani 7,040. Kwa hiyo ni chini ya 1% ya tani za mbolea zilizouzwa katika nchi nzima tangu mpango wa ruzuku umeanza ambao ni mwaka 2022/23. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tuko mbali, tuko chini. Lazima tuwe na kampeni maalum ya kuhakikisha kwamba tunasukuma matumizi ya mbolea na matumizi sahihi. Tunasukuma matumizi, lakini tusukume matumizi sahihi ya mbolea.
Mfumo umeanza wa ruzuku miaka 3, lakini waliojisajili ni watu 69. Umeona? Lakini kwenye principles za kilimo tunasema kwenye population at least watu 60% ya population mlionayo ni wakulima, na nimesema mimi hapo kwamba katika idadi yetu ya watu uchumi wa mkoa huu 90% unategemea kilimo. Sasa je, hao waliojisajili 69 ndio wanaojihusisha na kilimo? Lakini je, hao waliotumia mbolea hizi 14,000 ndio tu wanaojihusisha na kilimo? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sio hao wanaojihusisha na kilimo.
Kwa sababu hawa ukiwa calculate hao kupitia mfumo utaona hata acreage ambazo wamezilima ni chache kuliko zile ambazo sisi zipo kwenye malengo ya kilimo na zile ambazo zipo kwenye utekelezaji wa kilimo wa msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo mkurugenzi, tuna kazi kubwa sana ya kuifanya kwenye mkoa huu.
Mamlaka ya udhibiti kazi yake ni kuhakikisha kila kitu, kwa maana kinaitwa mbolea, kiko kwenye ubora wake na kimehakikiwa na kinaenda kwenye pipe ambayo inatakiwa. Kwa hiyo tusipende pia kutembea na kauli za mtaani, ila kwa sababu tushapata bango, lakini mshatuona sisi, lakini kuna maafisa wetu wapo huko, wasiliane nao. Usianze kukitangaza kitu kwenye duka lako kabla hujapata taarifa ambazo kamili. Lakini wale ambao wanachakachua chakachua bidhaa, wanauza bidhaa fake na nini, vime expire, vingine vya magendo magendo vinakuja, tunawatahadharisha sana msifanye hivyo. Umenielewa? Tongwe na maeneo mengine huko tunajua mnauza sana viuatilifu va pamba. Kwa hiyo kuweni makini, vile viuatilifu viko kwa mujibu wa sheria, vinatakiwa viende kwenye zao la pamba. Ukikuta kwenye duka lako, hiyo ni issue yako mwenyewe. Kwa hiyo si hatukufundishi ufanye hivyo. Kwa hiyo tunaomba muwe smart, fanyeni biashara halali kwa utaratibu halali, mpate faida yenu halali. Shirikiana na kina Shagembe wakubwa hawa, shirikiana na kina Matamba, shirikiana na makampuni wako hapa wakubwa tu, wana uwezo. Mkitengeneza uaminifu wakawatengenezea biashara kubwa huko kwenye vijiji vyenu, mkafanya biashara kubwa na mkoa wetu ukaongeza usambazaji. Kimsingi tuna potential kubwa sana, lakini pia matumizi ya pembejeo kwenye mkoa wetu hayaepukiki.